Kilichonitokea ni kwamba kuna ile tunaandika habari ili zipate airtime. Sasa kila siku alokuwepo pale anashikilia ile dawati, kila siku stori zako hazifai, ai mara kafanya hivi karudisha kile, lakini kumbe mwanzo huyu alikuwa na interest zake. Wakati niko njiani anasema kwamba nifikie kwake. Sasa nifikie kwake ni kitu ambacho obviously siwezi kukifanya, na ikija ukipata hiyo message, lakini unaanza sasa nifikie kwake kufanya nini? Lakini bado kukawa kuna hizo issues. Sasa zile messages sijui fanya hivi, mara njoo sehemu fulani, si vitu ambavyo kawa inanitoa kwenye reli kabisa. Wakati amekutaka umekataa, mazingira yako ya kufanya kazi yanakuwa ni magumu. Nilijikuta na acha kazi, sikuweza kuendelea kufanya kazi katika mazingira kama viliniathiri pakubwa. Nikaona kwamba uandishi wa habari obviously ni kazi ambayo yani lazima watu sijui wawe na tabia mbaya ndo wafanye. Yani ombi langu kubwa, ifike wakati tujiamini kwamba tunaweza kufanya kazi. Tukiwa tunajiamini na tunafanya kazi, hatuwezi kujiingiza kwenye vitu ambavyo sio vya maana. Sitakuwa nalazimishwa na bosi, kwa sababu wanajua kwamba hata akinisumbua na ninamfanyia kazi yake vizuri kama inavyotakiwa, tayari yeye ndo atapata hasara. Kwa kitakachotusaidia ni kuwa wawazi na kusema kwamba napitia hiki, nataka msaada. Tusikae kimya.